Salama, habari ya huko?
Nzuri tu. Mi naitwa Daudi. Nilipata kuona baadhi ya videos ambazo zilikuwa kwenye YouTube kuhusiana na masuala ya kilimo, na zaidi ulikuwa umesisitiza watu walime nanasi kwa kuavoid riski kwenye mazao mengine.
Mm.
Ni sawa, lakini mimi nilikuwa na interest ya kulima kilimo cha matikiti na kwa sababu ya muda, lakini pia kuangalia hizo riski na kuweza kuona namna gani ambavyo naweza kumitigate. Na kwa shamba langu ambalo mimi ninalo na ekari 10, lakini nataka kuanza ekari 5.
Mhm.
Maeneo ambayo nahitaji kulima ni wilaya ya Bagamoyo, kuna kijiji kimoja kinaitwa Fukayose.
Mhm. Ya, karibu AJEFarms, na nashukuru kwamba umeweza kutufikia kupata ushauri, maana cha kwanza kabisa ambacho nafikiri watu wanakosea ni kukosa maarifa au kukosa tafiti kabla ya kuendea jambo.
Sawa sawa,
Huenda lile jambo kabla hujaliendea ukiuliza tu naweza kukusaidia kupunguza zile changamoto kuliko uanze gizani.
ndio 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 ndio
Kilimo cha tikiti kama tulivyoeleza hapo awali kinalipa.
ndio
Na lakini unajua lazima kitu cha kwanza utazame, kuna vigezo vitano vya kuchagua mazao, lakini ningependa kujikita kwanza kwenye kigezo cha kwanza cha soko, kwa sababu kuzalisha, hata ukizalisha tani 100 au 500, lakini kama una hakika ya soko ni kama kuzika pesa.
ndio. No. Itakuwa takataka. Ni kweli.
Sasa watu wengi wamekosea pale. Labda ni cha kwanza ambacho katika vile unasema kwamba unaanza ndo kilimo cha kwanza na unataka kwenda kwenye large scale, kwa sababu large scale nasema hivi kwa sababu mtu yote anayelima kuanzia ekari 5
Ndio
kawaida tunaita large scale. Tayari ameanza kilimo kwa ukubwa, ni tofauti na yule mtu analima ekari 1, yule bado yupo kiwango cha chini sana.
ndio,
Kwa hiyo wewe umeanza kilimo kwa ukubwa, kwa large scale, na uzuri hujaanza na ndio uzuri umeanza kuuliza.
sawa,
Lakini jambo la soko, ningependa kupa trend kidogo ya soko.
ndio
Soko linaendaje hasa upande wa matikiti, kwa sababu ni mazao ya muda kama nyanya, kama tango, ni mazao ya muda ambao pia yanaoza haraka, ni highly perishable.
ndio. Sawa sawa
Kwa hiyo inabidi watazame wakati unaenda kwenye soko, yani wakati unaenda kulima lazima kitu cha kwanza ujiulize kuhusu soko pamoja na changamoto nyingine.
sawa sawa.
Na ningependa kujulisha kwamba kipindi kizuri cha kulima tikiti ilikuwa ni kuanzia, yani kuanza kuvuna. Kama ungekuwa unaanza kuvuna kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 na mara chache wa 10, yani miezi 6 hivi ndio yenye soko zuri. Nikisema soko zuri, bei ya tikiti sokoni inakuwa nzuri, lakini pia kunakuwa na uhaba wa tikiti, ina maana kwamba demand ni kubwa kuliko supply.
Okay, ndio. Also supply, so price inakuwa juu.
Yes. Kwa sababu kuu mbili.
Ndio.
Kwa nini nimekueleza kwamba ni vizuri kuvuna mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, na ukichelewa sana wa 10 iwe ndio mwisho wako wa kuvuna, yani ndio kipindi ambapo uko sokoni unauza. Ina maana zile ambazo utaanza kuvuna mwezi wa 5, si ajabu pengine ulizilima mwezi wa ngapi? Labda wa tatu, wa pili, wa tatu.
Wa pili, wa pili au katikati.
Kama siku 75 tuseme au 90.
Ndio
Kwa hiyo zile ambazo unavuna mwezi wa 6, wa 7, ambao soko linakuwa kwenye peak, linakuwa katika hali nzuri zaidi, bei inakuwa ya juu na ya uhakika kuuza. Pengine umezilima mwezi wa labda wa 5 mwishoni, wa 6, wa 5, si ndio?
ndio, watano.
Sasa utaona kwamba kipindi kile cha mwezi wa 5 maeneo mengine mvua zimekuwa haba.
Ndio
Kwa hiyo wanaolima kipindi kile cha mwezi wa 5, wa 6, wa 7 wanakutana na hali ya changamoto ya ukame, ambapo maeneo mengi mvua zinakuwa hazinyeshi.
ndio,
Kwa unakuta wanaozalisha sasa kipindi hiko, wanaozalisha tikiti ni wachache sana.
sawa sawa. Na maana walizalishwa kwa kutumia umwagiliaji.
Watumia umwagiliaji ambao wanaweza kuafford, wanaweza kumudu kumwagilia ni wachache. Kwa hiyo mtu wa ekari 1, wa ekari 2 anaweza akashindwa kupump maji kwenye shamba lake sababu gharama za umwagiliaji zinakuwa juu.
Okay.
Kwa hiyo wale ukienda sokoni utajikuta uko kama mko wachache mnaoleta tikiti, na wakati uhitaji wa tikiti ni mkubwa kwa sababu ya jua, kunakuwa na jua kali.
Okay, kubwa ya jua.
Unaona kuna jua kali kipindi hiko, kipindi tulichopo sasa hivi kuna jua kali, watu wanataka kunywa, wengi wanakunywa maji, wanakunywa juisi, wanakula matunda.
Okay, ndio. Juisi.
Ni kweli.
Tofauti kabisa, kinyume kabisa na kipindi cha baridi ambapo mvua zinanyesha, labda ni masika, mtu kunywa juisi mpaka ajifikirie sana.
Anabidi afikirie kidogo.
Ehe, kwa hiyo si ajabu matumizi ya tikiti au matunda haya yanapungua karibu nusu, yani inakuwa yanadondoka nusu kuliko kipindi cha jua.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa smart farmer, yani ni vizuri sana uangalie majira unaopenda kupeleka zao lako sokoni.
Okay. Ndio. Sokoni. Okay.
Kwa sasa hivi kwa kweli kama unataka kwenda kuanza kulima, ina maana utavuna kama utalima mwezi huu wa 8, unaweza ukavuna labda mwezi wa 11, 12, si ndio?
Mm. 11 wa 12 mwanzoni. Mm. Ndio.
Sasa unaona kwamba utakutana na kipindi itakuwa ni mvua kipindi hiko.
Ya, ni kweli.
Unaona sasa hapo kwa smart farmer ni bora kusimama ukafanya zao lingine ambalo wakati huo linakuwa na demand kubwa.
Mm. Mm. Sawa.
Ni bora kusimama au ukaandaa shamba lako, alafu mwishoni mwa zile mvua za vuli au mvua za masika zile za mwezi wa 3 zile, wewe ndio ukawa unapanda ili ukutane na wakati wa neema kwenye msimu.
Okay. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo kwa hapo tu kwanza, ushauri tu ambao ni wa dhati kabisa kwa kufuatilia uzoefu.
Okay. Mm.
Kwa sasa hivi kwa kweli nisingekushauri kwamba uende kwenye kilimo cha tikiti,
Ndio. Sawa.
kwa sababu ni kama vile muda umefanya nini, umeisha.
Umepita.
Lakini kama bado plani yako ni kulima, kwa sababu changamoto kubwa ni soko, na kipindi hiko changamoto ya mvua inakuwa tena hamna, unaweza ukazalisha kwa bei nafuu kidogo, kwa sababu gharama za umwagiliaji zinakuwa hazipo.
Ndio. Ndio. Kwa uzalishaji. Mm.
Unaweza utengeneze kitu kinachoitwa contract farming.
Mm. Contract farms. Okay.
Ambapo ni kilimo cha mkataba.
Sawa.
Kwanza kabla ya kwenda shambani, unapata mtu wa kumuuzia kwanza,
Mm. Sawa.
iwe ni taasisi, iwe ni kiwanda, iwe kitu yani, iwe ni mtu binafsi, vyovyote vile, au unapeleka soko la nje, lazima upate wa kumuuzia kwanza, alafu ndo uende shambani.
Okay. Okay.
Kwa kipindi hiki tunachoelekea, kama unataka kwenda kulima.
Aha.
Kwa hiyo nafikiri point hiyo umeelewa. Mfano sisi kwa uzoefu wetu tulichokuwa tunafanya mara nyingi kupata wale ambao unaweza yaani kwamba ukivuna mwezi wa 11 wa 12, usio kuna mvua nyingi sokoni, waliolima kipindi hicho na wenyewe wanakuwa wengi ambao wametegemea mvua, watakuwa ni wengi ambao wamezalisha.
Ndio. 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 Eh, mvua.
Kwa hiyo mtakutana wote sokoni, wote mna matikiti, mnapeleka labda Buguruni, Dar es Salaam au wapi, mtakutana wote, unaweza kushusha tikiti.
Ah, kwa watakuwa ah, kwa wote mtakutana soko moja.
Unaona, wengi wa mimi na uzoefu wa wakulima wengine kufika sokoni na amekodi gari kutoka Bunda Musoma,
Okay. Eh,
amezipeleka. Huyo alikuwa shemeji yangu alienda kwenye kilimo bila kuuliza, toka Bunda akapeleka tikiti Musoma, nani akatoka Musoma akazipeleka Dar es Salaam, akakodi gari almost milioni 1 na
eh. Buguruni. Ehe. Eh.
kupeleka hizo tikiti kule, zikashuka zikafika Buguruni, zikafika kwenye madalali.
Ehe.
Madalali alifikia tu, walimpa nauli ya kurudi, wakamwambia tutakuuzia, mpaka leo hakuwahi kupata pesa. Ina maana imagine yale maumivu aliyopata.
Eh.
Kumbe walikuta kule sokoni tikiti zimejaa, inabidi utafute hata madalali. Lakini kuna wakati ambapo unakuta demand iko juu kiasi kwamba watu wanakuja kupata shambani. Ni kipindi kama hiki ambacho tunajua.
Ah,
Sasa ule mwezi ambao unategemea kuvuna mwezi wa 11 wa 12, kuna uwezekano mkubwa kwamba mkakutana kule sokoni watu wengi.
okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna kipindi mtakutana sokoni watu wengi. Kwa hiyo kama mnaweza mtakutana sokoni watu wengi, wote mmezalisha, bei itakuwa ya chini.
Bei yenu.
Alafu mkulima utalaliwa, kuna uwezekano hata robo ya gharama yako uliyoingiza usitoe.
Mm. Do.
Ehe, na kueleza uhalisia kwa sababu ni kwa uzoefu.
Kwa eh,
Umeona? Sasa badala yake ndio hiyo niliyokuambia, njia ya kuepuka ile changamoto ya soko ni kupata mkataba, kilimo cha mkataba.
sawa. Contract farm. Mm.
Kwenye kilimo cha mkataba sisi huwa tunafanyaje?
Sawa sawa.
Tunaenda kwenye mashule, sawa, kwenye hoteli ambazo ni kubwa hata ndogo, kwa sababu wewe kwenye kuuza usichague, unaona?
Ndio. Sawa. Usichague.
Angalia Solonga atanunua hata tikiti 10 na zenyewe ni tikiti amenunua hizo zimepungua.
Ndio.
Kwa hiyo ili mradi kwamba uwe na uhakika wa kwamba utauza, unatafuta hoteli kadhaa na shule kama za boarding kadhaa, unatafuta ikiwezekana na viwanda, lakini kuna changamoto za kwenda kwenye viwanda.
Ni kweli.
Wakati mwingine viwanda vinalalia wakulima, viwanda vilivyo vingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa uzoefu huo, ina maana kama unataka kwenda kulima bado unaweza ukalima, lakini ukiwa tayari umeshapata soko lako ili uende kuzalisha.
Ndio.
alafu upeleke sokoni.
Okay.
Nadhani kwa hilo hapo umelielewa. Changamoto tulikuwa tunajadili changamoto moja tu katika vile vigezo vitano, tulikuwa naangalia changamoto ya soko tu ambayo ndio ya kwanza.
Mm. Kabla hizi changamoto nyingine.
Nafikiri kwa mapana hayo umeelewa kwa nini sasa hivi ni kipindi kizuri cha kuuza tikiti na mwezi wa 11 ni kipindi kibaya, lakini kama unataka kuzalisha uvune mwezi wa 11 lazima upate kinachoitwa kilimo cha mkataba.
Mm. Ni contract farming. Okay.
Pengine mpaka hapo kuhusiana na soko, labda una swali.
Sawa. Yaani mpaka hapo kwanza nimeelewa vizuri kwamba sasa hivi kwa kama ningekuwa nimelima mwezi wa pili au wa tano ni kipindi kizuri kwa sababu ya ishu ya mazingira, kwa maana sasa hivi kuna jua kali, kwa watu wengi wanakuwa determined kunywa maji mengi ama juisi nyingi. Kwa hiyo tikiti kama sehemu ya matunda ambayo yenye maji, basi soko lake linakuwa liko juu. Lakini wengi ambao pia wameweza kulima kipindi hiki, kuvuna kipindi hichi na kuuza ni wale ambao walisustain kilimo cha umwagiliaji ambao wako wachache. Kwa hiyo unakuta supply kwenye soko ni ndogo, alafu watumizi ni wengi. Kwa hiyo automatically hii ambao mna supply saizi mna uwezo mkubwa wa kuweza kudetermine price, kwamba kama price iwe iweje, yani kwamba iwe kubwa ama iwe, yani kwamba nyie mna uwezo, mna control price, sio wale watumizi, kwamba kwa sababu wako wengi price inakuwa ndogo. Hiyo nimeielewa vizuri, lakini hata factor hiyo ya pili ya kusupply kipindi ambacho tunasema kama nitaamua kuendelea kwenye hichi kipindi ambacho ni cha mvua, lakini kama ni kinanii hivyo, ina maana kwamba nitahitaji kutumia contract farms, kwamba nitafute watu ambao tayari na contracts nao na niweze kudiversify, yani kuipanua soko zaidi kuliko kuconcentrate kwenye local market, ambapo watu suppliers watakuwa wengi kwa sababu ya watu wengi watalima kwa kutumia mvua, na automatically demand itakuwa ndogo kwa sababu nyie mnaleta vingi kuliko vinavyohitajika kwenye soko.
Yeah. Hakika umenielewa vizuri Daudi. Hakika umenielewa vizuri.
Yeah, sasa yeah. Sasa hiyo ni changamoto ambayo of course sikuwa nimeiona, lakini nashukuru umeniongezea hapo, itabidi nijaribu kuevaluate, lakini zaidi kama nitakomaa kulima itabidi nitafute hawa contract farms.
Ni sawa sawa.
Sasa labda tunaweza tukapata reference ya watu ambao wana
Ambao wanunuzi, unajua soko ni fragile. Ni soko linabadilika badilika sana.
mm, eh,
Tulikuwa na wale ambao tulikuwa na supply zamani, lakini kuna matunda tulikuwa na kausha, ilikuwa sio tikiti.
mm,
Kuna matunda ya kukausha tunaweza kuyaongezea thamani, kwa sababu lazima kwenye soko tunawaza nje ya kwenda kutafuta hayo masoko, kudiversify soko, lakini tunaangalia uongezaji wa thamani.
mm,
Kumbuka tikiti ni miongoni mwa mazao kutoka kwenye kipengele cha soko kile kile, ni mazao ambayo yanaoza haraka, na sisi tunatumia nishati ya jua kukausha baadhi ya matunda ambayo yanaoza haraka, lakini tikiti haipo kwenye mpango kazi wetu.
okay, mm, mm, okay, okay,
Mwanzoni tulikuwa tukijaribu kukausha yale matunda na kusupply. Kuna kampuni fulani ilikuwa ikinunua, lakini baadaye imekuwa kidogo na mambo kadha wa kadha baada ya kuingia COVID ile corona, ile supply ya nje ikawa tena ni ngumu kidogo, lakini tujakata tamaa, unaona, kwa sababu changamoto zipo kwa ajili ya wale ambao ni wajasiriamali watafutaji.
okay, okay,
Kwa hiyo tunatafuta njia mbadala, kwa sababu tuna vifaa vile vya kukaushia bado,
ni kweli, okay,
zile zinaitwa passive solar dryers, zenyewe zinakausha yale matunda. Hiyo ni case kwa upande wa tikiti, sina uzoefu wa kukausha au kuongeza thamani.
mm,
Zinakausha yale matunda, alafu unaweza kuyatunza kwenye mifuko maalumu, mkapaki, mkalebo vizuri, mkapeleka kwenye supermarket na watu wakala matunda mazuri kabisa.
okay,
Hiyo na tunda badala ya kuoza ndani ya siku 3 likakaa hata mwaka mmoja au miezi 6, shelf life, maana unaongeza shelf life.
okay,
Sasa tumekuwa tukifanya hivyo, umeona, tukisupply kwanza tulikuwa na soko la nje, baadaye ile soko likakatika baada ya corona, tukabakia sasa tunawaza kujiandaa upya kuangalia kama tunaweza tukafanya hiyo kazi kwa soko la ndani.
ah, okay, mm,
Kwa kwetu sisi bado kwa sasa hivi hatujawa na jibu halisi la tikiti, lakini na siwezi kukupa reference.
mm,
Mwanzoni kama ingekuwa ni zao lingine ningekwambia labda nunua zile solar dryers na wewe jaribu kukausha uongeze thamani, lakini nadhani mimi nikupe tu na wewe kazi kidogo ya ziada kwenye kama huko maeneo kama Bagamoyo, unajua ni miji ile mikubwa kama Bagamoyo kwenda Arusha ni kwepesi zaidi, Bagamoyo kwenda Dar es Salaam ni kwepesi zaidi.
mm, ndio,
Hapo unaingiza kwenye kazi kidogo ya ziada, na tena kabla hujaingia shambani Unaenda unajaribu kupita, unauliza tu, na ndio kitu tunachokifanya kwa sababu sio kitu cha gizani.
ndio, ndio, Mm.
Tunaenda sisi kule kwa Dar es Salaam hatuna reference kwamba hoteli fulani, shule fulani, shule fulani, hapo utakudanganya. Lakini mwanzo tulikuwa tunakausha matunda kwa kutumia zile mashine za sola ambazo tunazo mpaka leo.
Ndio. Solar dryer.
Ila kwa sasa hivi ushauri wangu, kwa kuwa haya maeneo ni karibu na miji mikubwa kama Dar es Salaam na Arusha, ambapo watu ni wengi, wanaweza kutumia matunda, wanajua thamani ya matunda.
Mm.
Unaweza kupita ni siku moja tu kwenda tu, mimi nachukua tu naenda tu namuona manager wa ile hoteli husika au shule husika, namuona mtu wa anahusiana na mambo ya chakula, nachukua mawasiliano, baadaye naendelea kuwasiliana naye, natengeneza relationship nzuri, namwambia bwana, tukuletee sampuli ukizalisha, au mkaingia kwenye mkataba mwandishi moja kwa moja mapema kama ni watu wako smart.
Ndio. Ndio.
Nadhani hilo kwa hilo ningekupa tu hint namna ya kulifikia ile soko ni kwa kwenda mwenyewe, kwa kufika kule na kuongea nao.
Mm. Ah, okay. Mm. Kwa sababu kama
Ukajaribu kuwasikiliza.
ukiwa na uwezo wa kupata tuseme taasisi kama 30, 30 na kuna swali lingine nilikuwa nataka niulize kidogo kwa ekari moja tunaweza tukapata matikiti ambayo ni kiasi gani?
Labda kabla hatujaenda kule, nitaka nikupe mfano hapo, nitakuja nikueleza hapa kwenye ekari moja unaweza kupata matikiti mangapi.
Mm.
Umeona?
Ndio. Ndio.
Kabla hatujaenda kule nilikuwa nikueleze kuhusiana na habari ya zile taasisi kwamba kuna kipindi ambapo tumekuwa tukifanya hivyo na tuliweza kufanikiwa.
Ndio.
Yaani ukipata taasisi 20 ekari 5 kwa ufupi, unaweza ukaona ni tikiti hazitoki, hazimo.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka chakula kina, yani kila tofauti na nguo, kila ukipeleka leo kuna nikupe uzoefu.
Eh,
Sisi tulikuwa na supply kwenye mahoteli kipindi fulani.
eh,
Umefika hivi umetoka kusupply, tulikuwa napeleka kwa gari ndogo Kenta. Tukifika tukirudi hivi shambani, napata simu tena, wanataka nanasi, wanataka tikiti, wanataka tango, wanataka nyanya, mshumaa, wanataka nyanya.
eh.
Umeona?
Okay.
Yaani umefika tu wameshatai na washawapigia simu kwa sababu ni vyakula vyenye kutumika sana.
Okay.
Umeona?
Oh, okay.
Wewe unaweza ukaona ekari 5 ni nyingi, lakini kama ukipata taasisi 20 unaweza ukafika hatua ukaanza kukwepa na simu.
Ah, kwa sababu utakuwa unapata oda nyingi kuliko uzalishaji.
Yaani kwa sababu hiyo nakupa uzoefu kabisa. Na kuna kipindi tulikuwa na supply nyama ya sungura tu, nikupe mfano, kwa Wachina walikuwa wanajenga barabara.
Mm.
Kila Jumatatu wanataka tuwachinjie sungura watano.
Eh,
Tulifika hatua yani kila Jumatatu sungura watano.
eh.
Kila Jumatatu, kumbuka sungura mpaka azaliwe awe mkubwa afike hatua ya kuchinjwa na demand huyu anakula kila siku sungura hata mmoja, haviendani. Kwa hiyo tulikuta soko la kwetu sisi sungura tumemaliza, alafu tunaanza kutafuta tena sungura kwa kununua na wenyewe wakaisha.
Eh, ni kweli.
Vile vile ninavyokuambia ndo tukaingia hata kwenye utaratibu wa kuwa na ile outgrower scheme, wazalishaji wa nje, yani kwamba masoko yetu tunapata, alafu tunawatafuta wazalishaji wa wengine watusaidie kusupply yale maeneo.
Eh, eh. Ah, kama una subcontract. Okay. Eh, okay.
Kwa safari moja kama unazalisha nyingine.
Na kwa kama mna subcontract hivi.
Ehe.
Eh,
Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba endapo utapata taasisi ambazo ziko smart kama shule labda ina wanafunzi 1000 au 700 au 400, ukapata hoteli, basi utajikuta tu mwenyewe unasema ah, mbona nimezalisha kidogo.
ndio.
Sasa kuhusiana na ekari moja unaweza ukazalisha kiasi gani?
Eh,
Kawaida mche moja tunauachia inatokana na spacing yako.
eh.
Kuna wakati ambapo kwenye ekari moja tunaweka miche 1000. Kuna wengine wanaweka miche 2000 au 1500.
Miche 1,000,
Tuseme wastani 1000.
1,500.
Ehe, sasa tuweke tu kwa wastani 1000. Ipe tu space ya kutosha, mmea utembee na uzalishe tikiti kubwa.
Sawa.
Kwa sababu kumbuka kwenye kigezo cha soko, unaona?
Sawa. Ndio.
Kabla hujaenda kuzalisha lazima uangalie soko lako linahitaji nini.
Ndio.
Linahitaji tikiti kubwa au dogo. Ndio maana anasema umefanya vizuri, ndio kigezo cha soko tunachokizungumzia. Anzia kwenye soko, ujue kwenye soko langu tikiti inayotakiwa.
Mm.
Mfano ukiwa na export, ukiwa na unasafirisha nje, unataka tikiti mfano iwe na size moja.
Ndio.
Kuna wengine watakwambia hata na aina, labda atakwambia sugar F1, au atakwambia sio aina gani.
Okay.
Unaona? Juliana sio elfu ngapi.
Eh.
Yaani kila soko lina demand. Kwa hiyo ni vizuri kwenda sokoni ukapata taarifa zote, details zote, ndio ukaenda shambani. Kwa hiyo sasa ndio mnakwambia kwamba kwenye hatua upande hatua ngapi kwa ngapi shambani itatokana na kule sokoni kwako Wanataka tikiti
Okay. Mm. Wanahitaji nani tikiti lenye sifa gani?
ukubwa gani, aina gani, jeusi la michirizi, michirizi aina gani, Juliana au si kitu gani. Kwa hiyo utapata nani, kwa mfano soko la nje nilikuwa nakupa mfano, nataka labda tikiti zenye kilo kuanzia kilo 2 tu labda au kilo 3. Yaani yule anaenda kumsupply atakwambia nataka nini, alafu atakwambia labda ziwe za size moja,
Ndio. Eh, sawa.
anakwambia labda isiwe na madoa. Yaani kuna vitu vyao au utumie dawa ya hivi. Ukitumia dawa, kuna wengine anataka organic farming tu, hataki madawa. Unaona? Kuna wengine wanasema dawa ni sawa.
Mm.
Kwa hiyo utakwenda kule sokoni ndio utabaini uende kuandaaje shambani. Lakini tuchukulie kama kilimo cha kawaida tu, kama tuseme kawaida unaenda kule, ukienda kuuza kwenye soko la Uswahilini, ukipeleka tikiti la kilo 5 huenda ukarudi nalo, kwa sababu ukimwambia bei mtu hatonunua, labda umkatie vipande, si ndio?
Eh, okay.
Kwa hiyo utajikuta pengine uzalishe tikiti hata la kilo 1 uuze 1000 moja, yataenda sana kuliko mtu ukaenda useme bwana nauza shilingi 3000, 4000 au 5000.
Ndio.
Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo swala la soko ni critical, inabidi uanzie sokoni ujue soko linataka nini, lakini ukienda kule shambani tuseme umepanda tikiti 1000 shambani ili upate za size ya wastani, na kila mche labda ule mche unaotambaa uachie matikiti 4 mfano, si ndio?
Ndio, ndio. Okay.
Tuseme kwa wastani uachie kila mche unaotambaa, kila mche ulioacha utambae shambani ubakize matikiti, unaharibu mengine yabaki manne, si ndio? Ili angalau yapate size unaotaka wewe.
Ndio. Sawa.
Ina maana utajikuta umezalisha tikiti roughly 4000.
Okay.
Sorry, 1000 mara 4 si 4000, si ndio?
Ah, okay, kwenye ekari moja.
Kwenye ekari moja utakuwa tuseme kwa wastani umezalisha tikiti 4000.
Eh, sawa.
Sasa hapo ndio nachokueleza kwamba utazalisha tikiti, labda ulikuwa ukiuliza swali lako kwamba kwenye ekari moja unaweza kuzalisha tikiti kiasi gani, tuseme labda 4000 kutokana na uhitaji wako wa soko unataka nini.
Mm.
Sasa hapo umepata tikiti ya size ya kawaida ambayo sokoni kama sasa hivi labda inaweza ikauzwa shilingi 2000 kwa bei ya jumla au 3000 kutokana na maeneo ulipo.
Sawa. Mm.
Ndio hapo nilikuwa nazungumzia kipengele cha nini? Kwenye ekari moja utazalisha kiasi gani?
Cha uzalishaji kwa ekari moja. Okay. Kwa hiyo plus or minus.
Sasa ukipata taasisi ambazo ziko smart, nyingine shida utakwambia nataka tikiti 100 kwa siku.
Mm. Eh,
Kuna shule tulikuwa tunapeleka nanasi 300 500 kwa siku. Unaona?
okay.
Nanasi 500, niambie kila baada ya siku mbili wanakupigia tena simu, wanataka nanasi, wanataka nanasi.
Mm.
Unazo shule kama 10. Unakozo.
Ah, kwa hiyo demand yani hapo itabidi sio uwe umelima kiasi gani, yani zaidi hata ekari 50.
Umejiandaa. Ehe. Lakini ni wakati tunamalizia kidogo, kwa sababu nadhani ulijikuta changamoto ziko kadhaa kadha wa kadha, na tunaweza tukaendelea kuchat kwa WhatsApp na kuulizana, lakini kuna kitu kidogo ambacho nitaka nikidokeze kabla hatujamaliza mazungumzo yetu.
Mm. Mm. Sawa.
Unaenda kuzalisha
Mm.
na unaanza, ni wewe ni mkulima, yani ni mgeni katika kilimo hicho hasa cha tikiti, ambapo mbali na changamoto za soko kuna changamoto nyingine ndogo ndogo ambazo zipo, sio ndogo ndogo, zipo tu kubwa za magonjwa.
Sawa, sawa, sawa. Mm. Ndio.
Nafikiri za magonjwa hasa ile pande ule labda na vitu vidogo vidogo kadha wa kadha huko kwenye shambani.
Mm.
Zile changamoto za magonjwa unaweza ukazikabili kwa sababu madawa yapo na njia za kutatua zipo. Nafikiri tunaweza kuendelea kuwasiliana kwa WhatsApp na kupeana ushauri. Changamoto, kitu ambacho nilikuwa nakushauri kwa hapo kwa sasa hivi unaanza, na kwa mkulima yote anaanza kwa zao lolote, aanze kwa kidogo.
Sawa sawa. Ndio. Okay.
Anza kwa kidogo. Kama una ekari 5, mimi kwa kweli nisingekushauri, yaani kwa uhalisia kabisa nisingekushauri uanze na ekari zote 5.
Mm. Sawa.
Nenda ufanye pilot,
Uh-huh.
fanye majaribio. Kwanza utasoma udongo wako,
Ndio.
tabia nchi. Ukifanya jaribio, ina maana ufanye kama ekari moja, kati ya ekari 5 ufanye ekari hata ekari moja, itakusaidia kusoma tabia nchi, hali ya hewa nasema, udongo wenyewe, trendi ya masoko nayo kuambia haya, sasa uende kwenye practical yaone mwenyewe, uende kuanza kusupply uone, alafu kupitie mambo ya magonjwa ya manage kidogo msimu wa kwanza, uangalie mambo kadha kadha, alafu ndio ukienda awamu ya pili unaweza uka scale up ukaongeza labda zikawa ekari 3 au 5 ama 6, 7 na ukaenda ukafanya vizuri zaidi.
Okay. Mm. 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 Okay. Mm.
Lakini mimi nashauri uanze na moja.
Ah, okay.
Inakupa muda wa kujifunza kwa vitendo. Yale nilokuambia darasani kitu kingine.
Nakutana nayo sasa.
Umeona, darasani kitu kingine. Mkienda kwenye practical ni kitu kingine.
Sawa. Kingine.
Unajifunza kuendesha gari, yaweza kuwa rahisi nikikufundisha hapo, lakini huenda ukaenda ukafanya na ukagundua njia, mbinu nyingine bora zaidi kuliko hata naokuambia.
Sawa.
Kwa hiyo lakini secret, siri kubwa ni kwanza kidogo, ukaanza ekari moja alafu ukaisoma ukavuna ukafika kwenye soko ukasoma trend yote mpaka sokoni, utakuwa umepata kuwa nani, utafanya vizuri zaidi kuliko kuanza kwa pamoja.
Sawa sawa. Mm.
In case labda utakutana na changamoto huenda ikakuangusha kabisa.
Mm.
Kama utakutana na ekari 5 yote alafu umekutana na changamoto fulani, kwa sababu kwenye kilimo kila point ina changamoto.
Mm. Ni kweli.
Kwenye kilimo ukiwa ndio unaandaa shamba kuna changamoto, vibarua wanasumbua wakati mwingine. Umeenda pale, kuna wakati magonjwa yatakuja, kuna wezi watakuja, yaani kuna vichangamoto vidogo vidogo ambavyo vinakuja.
Mm.
Ni kawaida kwenye maisha yote. Sijaona biashara yote isiyokuwa na changamoto, sijaiona hata haipo.
Hamna hiyo biashara.
Kwa hiyo kuanza kidogo kutakupa nafasi ya kuweza kujiandaa vizuri zaidi unapokabiliana na changamoto nyingine kwenye large.
Napata. Mm.
Ya, kwa ufupi ni hivyo ndugu yangu, na nadhani tunaweza kuendelea kuchat kwa WhatsApp kwa namba hii.
Okay. Sawa.
Nafikiri utauliza maswali mengi mengineyo na tutachukua mambo mengi kwa based on experience.
Sawa. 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 Sasa mimi kwanza ni kabisa niseme nimekubaliana na ushauri wako moja kwa moja, na it's so reasonable kwamba umezungumza kitu ambacho mtu anaweza akaona kwa nini asifanye tano afanye moja, lakini on the other hand kwa kuna vitu vingi nataka niulize.
Mm, mm,
Nitaanza na hiyo ekari moja, hamna shida, lakini sehemu ambayo mimi nipo nimepata changamoto ya maji.
mm, mm,
Kwa sasa hii changamoto ya maji nikawa naifikiria namna ya kuitatua, kwa maana ya kutaka kuchimba kisima.
mm,
Ukiangalia pale gharama za kuchimba kisima zinaweza zikafika takriban kama milioni 8 hivi, lakini pia kuna option ya kuvuta haya maji ya nafikiri RUWASA, RUWASA.
mm. Chuzi. Mm. Ah, maji sawa sawa.
Sasa haya na yenyewe kidogo inaweza kawa gharama, of course gharama zake sijazipata sababu nimetuma mtu na nasubiri wanipe majibu kwamba ni kiasi gani, ili niweze kufanya comparison ya cost kwamba either nivute maji yale ya RUWASA au nichimbe kisima.
Ah, mm. Mm.
Umeona? Sasa sijajua kwamba kuna kampuni ambazo huwa zinakopesha mikopo kwa ajili ya mtu kuweza kuchimba kisima.
Ah, kwa kweli kwenye kuchimba kisima sina nani kubwa sana kwa upande wa huko.
Mm.
Kuna makampuni ambayo yako yamespecialize ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa upande wa wanataka, mfano wao wanafanya wamespecialize kwenye mambo ya uchimbaji wa visima na kufunga hizi drip irrigation.
Mm. Mm.
Kama wewe unataka kumwagilia njia,
Perfect, perfect. Na mimi niko nahitaji hiyo nani ya drip irrigation kwenye hicho kilimo.
ehe, nitakulink up na hiyo kampuni, naona ipo Dar es Salaam huko huko.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wanaweza labda kufika huko wakakushauri kwa uzuri zaidi kuhusiana na mambo wa umwagilieje, ila njia nzuri ambayo ni economical, ni ya kiuchumi, ni njia ya drip.
Okay. Mm.
Umeona, kwa sababu naona inakupa uhakika wa kila mmea umepata maji na kwa kiwango unaweza hata ukaestimate kwamba kwa siku mmea fulani umepata lita ngapi.
Mm. Lita ngapi kwa siku?
Umeona?
Hiyo sasa ni kwa kutumia nini, dripping eh?
Drip hiyo kuliko hizi njia nyingine za spot irrigation ya unamwagilia kwa ndoo na nini, umeona?
Okay. Kwa sababu unaweza overshower. Mm.
Alafu kisima cha cha kuchota maji unamwagia kwa ndoo, kuna wakati mwingine unaweza kukuta changamoto nyingine yake na chumvi nyingi wakati mwingine, au hiyo haitoshi, ukakuta mtu anachimba.
Yeah. Mtu amepata uvivu. Mm.
Kuna nimekutana na watu ambao wanachimba, kwa sababu tunafanya kazi na wakulima kila siku.
Mm.
Ameenda kuchimba maji, hasa maeneo kama unaosema ya Bagamoyo, kuna maeneo ambayo unakuta ni water table uko chini sana, maji kufikia ni anaenda kuchimba wasiyapate maji.
Mm. Iko chini sana. Mm.
Sijajua kampuni hiyo, kama una wakati mwingine ushaingia gharama ya kuchimba na usipate maji, fikiria.
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingi hata kama mimi nasema unaanza kwa sababu ni ekari moja, ukaopt kutumia maji haya rasmi ya kwenye bomba, wakati ukiona kwamba unaweza kwenda kwenye hatua ya kwenda kutumia milioni 10, milioni 7 kwenda kufanya kuchimba maji ya kwako, lakini umesha establish kitu fulani, mradi fulani.
Mm. Mm. Ndo hiyo investment ya kisima. Okay, sawa.
Ya kwa hiyo upande huo nisi exhaust maneno yote kuhusiana na namna gani utavuna maji.
Nafikiri mm.
Nafikiri mtaweza kulink up na hiyo kampuni mnaweza mkazungumza, lakini hasa mi nawazia kwa sasa hivi kama unaanza kidogo ukatumia tu maji ya kawaida haya, nadhani kwa drip maji kidogo sana utakuta unajaza labda tanki la lita 10,000 Unaweza ukashangaa lina kwa sababu maji ni kidogo kidogo, ni drop.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Unaona?
Mm.
Ni drop ndogo ndogo, maji yanaenda kidogo kidogo, ni economical sana, ni ya kiuchumi sana njia, na uwe na maji yasiwe makubwa, bei bili isiwe kubwa kama tunavyoweza kufikiria na kwenda kwa hustle kuchimba kisima.
Mm. Nafikiria sawa, that's great. Sasa kuna, of course, kuna hizo eka 5 nyingine ikasema labda nipande miogo ili nisiseme kwamba yani nikakaa muda mrefu sana, kwa nini nisipande miogo? Nafikiri miogo ni kilimo ambacho pia kiko yani sio
Kwa kweli kwa Bagamoyo kwa kweli kilimo kinafanya vizuri hicho cha miogo. Tumeona kuna makampuni mengi sana na yana kuna watu wameingia kwenye large scale ukanda huo Tanga, naona miogo kwa sina nini
okay, kuna shaka.
sina shaka, lakini kuna wakati ambapo labda unafikiri ufanye timing kwenye upandaji, kwa sababu watu wengine wamepanda wakati ambao mvua zimekatika, alafu nakuta zimefanya nini.
Mm.
Kwa mwezi tunaoelekea wa miogo ni mzuri, alafu kuangalia mbegu ambayo inakomaa haraka, lakini yale yale anzia sokoni.
Mm. Haraka. Mm. Sokoni then ndo uende shambani.
Mtu anaweza akasema panda kiroba, sijui panda nini, panda kutokana watu. Wewe unataka kuuza wapi? Unataka kuuza soko la Mabibo? Watu wanataka mbogo wa aina gani pale Mabibo?
Mm.
Alafu nenda ukalime huo
Mm. Eh, okay.
kuliko uende kulima kuna alafu unakuja kuleta sokoni unasema muhogo aina hii hatutaki.
Alafu au ushapitwa na wakati.
Umeona? Huo hatutaki huo bwana, huo ni mchungu au hauivi haraka, unaona? Kwa hiyo na yenyewe pia nakupa ka homework kidogo kupita kwenye soko na kuona watu wanataka muhogo wa namna gani.
Mm. Sawa. Oh, sawa.
Nikupe mfano wa mwisho kuhusiana na mambo ya kufanya uzuri wa kufanya tafiti kwanza kwenye soko alafu ndio ukaenda kulima.
Eh.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa Ukerewe kula analima, alilima tango.
Mm. Mhm.
Badala ya kulima tango alikuwa na greenhouse, ameinvest vizuri, amefunga greenhouse kama ya milioni 10, ameweka kila kitu vizuri, lakini sasa hakufanya tafiti yoyote, yeye akaenda kulima moja kwa moja.
Mm. Oho.
Alivyolima akalima tango sawa, lakini akalima English cucumber zile ndefu kama dodoki zile.
Mm.
Umeona?
Ehe.
Sasa akavuna nyingi kweli, nyingi mno, unaona, peleka soko la Mwanza wakazikataa, wakasema mbona hizi kama dodoki, umeona?
Ehe.
Akatusukumia Bukoba, tukaanza kusupply, kila tukipeleka wanatuambia mbona hizo dodoki hizo, mbona kama, yani watu hawazielewi, ni kubwa, ni tango kubwa, tango kubwa kwa muonekano mzuri, lakini watu hawapendi, wanataka ile ya miiba miiba kama yenye vimiba miiba ile.
Mentality sasa hapo. Vipele vipele.
So ndio wanataka hiyo.
Mm.
Sasa unaona aliharibu pesa, nikwambie mimi ni shuhuda, kwa sababu zilivyoshindwa kuuzwa Mwanza alizituma kwetu ziliozea tu pale, kwa sababu pale ambapo tulikuwa na supply matunda wote walikataa, walizikataa.
Eh. Do.
Unaona?
Do.
Sasa ndio maana nasema kwa hata ni miogo unaenda kulima, lakini nenda sokoni unaangalia, hii nataka kuuza.
Mm.
Kuna watu mimi huko Tanga tumezunguka mara kadhaa, unakuta watu wanafuata miogo mpaka shambani.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ehe, mpaka na muhogo uzuri wake ninaupenda kitu kimoja, unaweza ukafanya value addition, ukaongeza thamani, kwa sababu usijifunge sana kwenye soko. Unaona?
Okay.
Wazia hata kuongeza thamani, ukakausha muhogo wako mwenyewe, ukapaki unga.
Uchakata. Mm.
Mwenyewe ukauza mwenyewe. Kuna kitu kama hicho, kwa sababu lazima tusilime kama wale wazee wa zamani ambapo unawazia tu utabeba muhogo na matope yake napeleka sokoni na kimbizana kesho usiharibike.
Watu wa zamani.
Lakini ukaenda na plani kwamba nikishaivisha naweza nikakausha mwenyewe nikapaki mwenyewe hata kwa muogo, nikaipandisha kwenye soko.
Yaani hamna mtu wa kunibabaisha kwenye soko.
Watu wangapi wanataka unga wa muhogo na wanaokosa? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sasa value addition inasaidia pia kuweza kudetermine price ya kitu.
Ehe, kwa sababu yaani wewe mwenyewe utakuwa na unaweza kusema leo siuzi nitauza kesho, au mwezi huu sitauza nitauza mwezi kesho kutwa, ambapo bei itakuwa imefanya nini, imepanda vile vile.
Imepanda.
Ehe, sasa ule muhogo kukimbizana.
Kuna Wachina nafikiri wanajenga kiwanda cha wanataka kujenga kiwanda cha nini cha kuchakata miogo maeneo ya Msata hapa.
Ah, ndio sasa.
Kwa hiyo kama wiki moja hivi kuna rafiki yangu amefanya kazi kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo nilikuwa namdodosa baadhi ya taarifa na nini. Sasa nilikuwa nataka niunganishe nao ili kwamba wanipe tu assurance kwamba bana nipe PO labda milioni 50 au 100, alafu sasa mimi niitumie ile kuileverage.
Na tena hapo sasa hapo ndo umekuwa smart farmer. Yaani hiyo ndo nzuri. Unaenda kwanza unajua kwenye soko lao hao kama wanajenga kiwanda hao wa China, unaenda kuuliza kwa sababu tena nzuri, una network nzuri, kwa sababu ya biashara bwana, wanasema ni network.
Kabisa.
Ni network kabisa, asikudanganye mtu, ni network. Yaani kuna wakati kwenda kuuza kwenye kiwanda fulani unatakiwa umjue mtu fulani, wakati mwingine huo ni ukweli, ni network.
Wewe ukienda huwezi kuuza, haupewi hela haraka.
Unamjua nani, unamjua nani, ni muhimu sana kwenye mambo ya biashara. Umeona, hata biashara kubwa zote bado network ni ya muhimu.
Kabisa.
Nani anamjua nani?
Zote.
Unaona, na ndio hapo madalali wanapopigia wakulima kwa sababu ya network. Mkulima yupo shambani asubuhi mpaka jioni, haingii kwenye mtandao, haingii kokote, hajui chochote.
Hawezi kumjua nani.
Umeona, kwa hiyo hana network, anabakia kuwa maskini kwa sababu ina maana anauza kwa vile mtu akimwambia hichi kitu ni 1,000, kumbe kule sokoni kiko 10,000, yeye anauza tu.
Kinauza 10,000. Sasa hapo pia kuna uhaja wa kuweka mifumo au tunasema kwamba kuyapa hadhi mashamba yetu kwa maana ya kuinstitutionalize yale mashamba kwa kuyapa sura ya kitaasisi, kwamba usilime ile wewe kama wewe mkulima, wewe afisa masoko, wewe ni sijui ndo mwajiri, wewe sijui ndo procurement officer.
Ya hakika. Mm. Ni ngumu.
Yaani lazima kuwe kuna uhaja wa kuwa na kila mtu kwenye taasisi kwamba wewe ni mkulima utalima, wewe ni investor, wewe utafanya hivi, ili sasa hata huyu wa marketing aweze kufanya kazi yake kwenda kutafuta masoko, lakini sio yeye alime, sio yeye akashiriki kwenye kutafuta masoko.
Na yani ya hakika. Tena umesha
Kuna sehemu tu atakuwa na lose ambayo itakuwa ina cost shamba big time.
Itakuwa exhaust ukishika mbili moja na kuponyoka, kwa sababu kumbuka, ikiwa ni shamba ekari moja unaweza kamudu, lakini ikiwa tena inaenda kwenda kwenye ekari 5 utahitaji kidogo mtu wa masoko ambaye unamtuma tu anafanya probing ya masoko.
Ni kweli. Anafanya.
Umeona, mwingine ata manage shamba.
Sasa pole, simu inakata.
Okay.